Mae pok na jangoma ya. Amolo wunyalego. Etingo gigonea. Amolo tinga. Ber wunyalego. Wunyalego. Budho kengo mar jangoma. Wuoyi mawacho to tim. Sigalagala. Odhiambo ni mae pok na jangoma ya. Wuoyi mabudha. Budho kengo mar jangoma. Tinga mina kinyi. Raila Okigonea. Raila Okigonea. Amolo kony piny. Kony piny wunyalego. Kony piny Okigonea. Piny wunyalego. Ochumi idho. Ochumi idho. Agwambo chumi idho. Amolo kony piny. Okigonea. Ratego kony piny. Sigalagala ere apako joma dongo wuod kowe. Odhiambo neno weya gona thum gi nyadhi. Tinende tinende aloko kengo mar.
Ere sigalagala.
Dhano mane oganda. Koro jochiende ka be noparo ni maganda nyang' osemuonyo, koth nochwe. Winja? Winja? Hello? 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 Omiyo asewacho ni an ayie kaka an wakoro an Maganda. Ne an adhi. An adhi. Kok ubiro gi diel, to nyang' dhi koda. Iwinjo kamano? Iwinjo? Ubiro. Ubiro biro. Ubiro biro. Ubiro biro. Mano kare ahinya. Kuyie ni ubiro, to ayie. Kuyie ni ubiro, abiro neno. Abiro neno. Nikech lang'o opedherwa. Lang'o otimo ang'ono? Otimo ang'ono? Lang'o chon ne peyo ga dhog Luo. Kane gipedho dhok to itimo ang'o? Nilawo gi nyaka ang' jukgi makawo dhedho maduogo ka. Winja? Koro nitie joma moko mobukre ni gin giringo gidhi kucha, imiyogi orenge, imiyogi orenge, imiyogi wich, to joka to ojong' ka gichamo iye kucha. Koro wadwa ni ring'o dhiang' modong' cha, wadhi waduoki. Uwinja? Uwinja? Ne nitie ng'at moro miluongo ni Ngore. Otumo Nyawire nowero ng'at moro ni Ngore. Ngore wuod Anyona. Ni lang'o nodhi dala Ngore mane odhi okwalo dher Ngore. Mowuok go. To Ngore nochako loyo Jalang'o. Eh? Jalang'o moro nobiro mane okwalo dher Ngore, dher marom, dher marabora. Jalang'o ringo gi dher Ngore, Ngore otangi. Jalang'o ringo gi dher Ngore, dher otangi. Ngore ondiek wuod Anyona. Nowuok gi tong' moloyo Jalang'o. Kane oyudo Jalang'o, tong' mane odiro achiel kende, nodhi ochopo wi adundo. Goga tew, okaka tikli, okata tindule. Ngore wuod Anyona. To koro ondiek moro nobiro gi nyathine. Ondiek obiro yudo nyathine to yudo ng'at Ngore konindo e dier aora. Gima rariya. To nyathi ondiek ni oringo odhi oluongo min mare. Ni mama yudo gimoro gin monindo e dier aora gin mararieya. Ka gidhi ni i, to nyathi min mare okoni nyathini ikwenyo mana dhano, ikwenyo dek. Koro gichako chamo dher ng'at Ngore. Ondiek chamo ng'at Ngore, ng'ato otangi. Tema nyathini okoni ni min mare ni mama ring aluong wuora. To koni nyathini kara pod tin, kara pod rawera. Ang' idhi luong wuoru, wuoru ma jawuoro. Wang' otiek na dundo. Ma kiwe wachiemo mondo ang' idhi nyis wuoru ka waseyieng'o. Ondiek chamo ng'at Ngore, ng'ato otangi. Ngore, ng'ato otangi. Ng'ato Ngore, ng'ato otangi. Koro emomiyo adwa ni jothurwa waomo dherwa koso ok waomo dherwa? Waomo dherwa koso ok waomo dherwa? Jomiyo noomo dherwa oting'ne badgi kendo. Emomiyo nyocha asekwero nyathi moro iluongo ni Kindiki. Ni Kindiki. Nowacho ni o ni Raila mondo otang' ahinya. Ni wan gi teko kaka sirikal.
Nonyalo onyono red light to obiro neno, obiro winjo e dende. Nyasekwero omera in ok ing'ewa, in ikiawa, ikiawa. Wuoru mane wasekwero ni ok inyal, ok kamano. Nyayo mane wakwero ni ok inyal wa. Kane wan ga Jimmy wuon Nyamaranga ka. Winja, diere mane piny ger, ondiek man gi lake koda gi koke. Sani ma ondiek nyocha wasemuko lake, waseng'ado koke. Koro ibuoga gang'o? Macha ne wakwero Nyayo. Winjo? To ne wawer kama. Nipigwe teke sitarudi nyuma, o nipigwe teke. Nipigwe pingo, o nipigwe pingo. Nipigwe pingo, o nipigwe pingo. Niwekwe jela, o niwekwe jela. Niwekwe jela, o niwekwe jela. Hata Ruto aseme, hata Ruto aseme, hata Ruto aseme, sisi tutarudi nyuma. Hata Ruto aseme, hata Ruto aseme, hata Ruto aseme, sisi tutarudi nyuma. Azimio!
Asanteni sana. Baba amenena na akinena yetu ni kutenda. Hii mambo ilianza ile siku Ruto na serikali yake bandia waliiba kura zetu. Kuiba kura ni kinyume cha sheria. Serikali imeundwa kinyume cha sheria, haiwezi kuzungumza mambo ya sheria. Kama wanataka kujua msingi wa kikatiba na mambo ya kisheria, waulize Azimio ikiongozwa na Raila Amolo Odinga, mwenye kupigania katiba na zile sheria tuko nazo leo. Mimi nataka kuwakumbusha, walipoiba uchaguzi, jambo la kwanza walipofika ofisi ni kuiba haki za Wakenya. Ya kwanza, ile pesa ilikuwa ni ya subsidies, wakaweka kwa mifuko. Sasa bei ya unga inaendelea kufanya nini? Kupanda. Wakenya wako njaa, kumekuwa na kiangazi, na wakaondoa pesa ya subsidies za unga wakitaka Wakenya wakufe njaa. Jambo la pili, pesa ya kusaidia watoto wetu kwa shule, ndivyo wazazi wasipate tabu, pia hiyo imeondolewa. Pesa ya matibabu, na baba alikuwa amekagua hiyo bajeti na wataalam na akaona iko pesa ya kutosha ya Baba Care. Hiyo pesa yote hatujui iko wapi. Kazi, vijana wengi hawana kazi, hiyo ni kweli. Ile pesa ilikuwa ya kazi mtaani kusaidia vijana angalau wapate unga, yote imewekwa kwa mifuko ya mabwenyenye. Sasa Jumatatu tarehe 20 tunaingia State House kufuata kura zetu na kuwauliza, je, pesa yetu iko wapi? Hiyo ndiyo siku yetu ya kuona ya kwamba haki yetu imeturejea. Na msiwe na uoga. Mko tayari kulipa gharama? Tujue siku ya kuzaliwa ni moja na ya kuondoka dunia ni moja. Hakuna uoga. Wao ni waoga, wameanza kujenga ukuta. Ujenge ukuta, ujenge ufanye nini? Uchimbe shimo, uende wapi? Tarehe 20 ngojea sisi. Na kama Ameguswa roho na aone amekosea Wakenya, basi afunge virago arudi kwao. Kama hatafanya hivyo, tutamsaidia. Na nataka kuelezea, sisi si watu wa fujo, sisi ni watu wa kufuata haki. Sisi ni watu wa amani. Tutaenda vile katiba imeturuhusu kwenda kwa njia ya amani. Na mwananchi hana nguvu za fujo. Those who have a monopoly of violence is the state agencies. Na kwa hivyo mimi naomba polisi wetu, naomba jeshi na wale wote wa security wakumbuke katiba imempatia mwananchi Mkenya ruhusa ya maandamano. Imetupatia ruhusa ya kufika jumba lote la serikali kupeleka malalamishi yetu. Wakituona tukiendea State House waelewe nyumba ni yetu. Na sisi tunaenda kuuliza haki yetu. Tunawauliza wawe na utulivu. Wakiona mwananchi, piga mwananchi salute na muondokee barabara apite. Wakifanya hivyo mambo yote itakuwa swali, sababu mwananchi hana silaha. Wewe ukiwa na silaha ukiitumia vibaya ndio unaweza leta furugu katika nchi ya Kenya. Na tunamtumia ujumbe William Ruto ya kwamba ukumbuke ya kwamba mtu akifanya makosa hata uwe kwa madaraka, nchi yako isipokushtaki unaweza shtakiwa Hague. Akumbuke alipiga hiyo safari. Kwa hivyo asiende akaulize polisi wafanye kinyume cha sheria. Kama ulichaguliwa basi usiogope wananchi, wacha watembee. Lakini kama unajua hukuchaguliwa, funga virago na kwenda zako. Mimi nataka kukumbusha wale wote wanafanyia serikali kazi, hata kama ni wa security, wewe una shida kama Mkenya. Hakuna bei nafuu ya unga ya watu wa security. Unanunua kama hawa wananchi. Watoto wako wahitaji fees. Na ukumbuke baba alikuwa amesema kutoka Januari mwaka huu hamungelipa fees tena, kutoka nursery mpaka university. Ukumbuke ya kwamba hungekuwa ukisumbuliwa na matibabu sababu tungekuwa na Baba Care. Sio ni kweli? Wewe ofisa, wacha tukutetee. Uko na shida kama sisi, wacha tukutetee. Nataka pia kuwapongeza polisi wa jimbo la Migori, Siaya, not Siaya, Kisumu na Vihiga. Kulikuwa na maandamano kwa hizo jimbo na polisi walitulia wakawachilia wananchi kufanya maandamano. Na ndio hukusikia mambo mabaya yoyote, sababu wananchi nimesema hawana silaha na hawana nguvu ya kutoa fujo. Mwenye silaha ndio hutoa nini? Fujo. Sasa nawauliza polisi na watu wa security Kenya yote, ukiona mwananchi akiandamana, wewe tulia, maandamano iendelee kwa njia ya amani. Usije ukatuletea fujo wewe, usije ukaumize mwananchi. Na ukidanganywa uumize mwananchi, waweza kujikuta kama Jenerali Ali ukipelekwa mbele. Kwa hivyo tutulie, mageuzi iingie. Hii ni siku yetu tarehe 20. Na mimi naomba baba pengine atangaze hiyo siku iwe public holiday. Hatuwezi kuandamana tukifuata haki yetu na tuende kazi. Hiyo siku, Your Excellency, twakuomba iwe public holiday, tuweze kumaliza hii kazi.
Hatuwezi kuwa na wizi wa kura miaka nenda miaka rudi, lazima ifike kikomo. Na kama wewe unadai ulichaguliwa, fungua sava, fungua sava. Kama uko na uhakika hukuiba kura, fungua nini? Usipofungua sava, umethibitisha wewe mwizi wa kura. Na lazima wananchi watumie uwezo wao wa kikatiba kuona ya kwamba wamerekebisha nchi yetu, wamefagia uchafu, na ndivyo yule alichaguliwa na wananchi na sio mwingine ni Raila Amolo Odinga, achukue ushukani aendeshe Kenya, na ndivyo tuweze kuendelea mbele. Mimi nawaomba tujitolee, tuingie Nairobi zote kwa njia ya amani, tukomboe nchi yetu, wananchi wawache kuumia. Nikimalizia, mimi nataka kukukumbusha, hii vita sio vita ya kiongozi wetu Raila Amolo Odinga, sio vita ya Azimio, ni vita ya mwananchi wa Kenya. Kura ambayo ilidharauliwa na ikaibiwa ni yako, na hiyo kura ilipodharauliwa, shida ni wewe unapata. Wewe ndio unalala njaa, wewe ndio mtoto wako analala njaa, mtoto wako amekosa shule, pesa ya matibabu umekosa, mambo yote imezoroteka kutokana na wizi wa kura na madharau ya sauti ya mwananchi. Mwananchi walisahau katiba ilisema mwananchi ndiye mwenye nguvu zote. Kwa hivyo tusiambiwe ya koti, sababu hii serikali imevuja mashirika yote, ime compromise Supreme Court, imeharibu IEBC, imeharibu Office of the Director of Public Prosecutions, imeharibu DCI, mashirika yote. Kenya inavunja vunjwa. Mkitaka tuokoe nchi yetu na tujiokoe, the date is 20th of March 2023. Kenya ijikomboe. Tuwe tayari kulipa gharama, tusisimame maovu yakitawala, tusisimame maovu yakitawala. Wangapi wamekubali hatuwezi kukaa kimya maovu itawale? Asanteni, tuonane zote tarehe 20. Na sasa mkiniruhusu nitaita ndugu yangu Eugene Wamalwa. Asante.
Ndasemeresya kandolile mwene walulalo basale banje sungenje omwoyo kuno were umanyanga wamali wa mwene nakundoba were uno mwene yayamanya baluya banje sungenje.
Asante DJ. Asante DJ. Asante sana watu wa Siaya, Beruru, Mrembe. Asanteni kutukaribisha hapa Siaya. Nimeona watu pale nyuma, sijui kama umewaona. Kumbe Siaya mnaweza panda ukuta, mnaweza panda ukuta. Mimi nasikia Ruto amesikia baba anakuja tarehe 20, ameanza kuweka ukuta kama ule. Ile ukuta tunaweza panda, hatuwezi? Tunapanda, hatupandi? Tunaweza panda kama wale jamaa? Hey, basi Ruto ako mashakani. Hata akiweka ukuta, tuko na watu wanaweza panda hiyo ukuta, si ndio? Kwanza niwashukuru sana watu wa Siaya, sababu jana tumekuwa kule pwani, pahala panaitwa Kilifi, kwa yule shujaa Ronald Ngala. Mnakumbuka Ronald Ngala alikuwa rafiki sana wa Jaramogi, na tumetoka kwa Ngala kule Bahari Hindi, tumekuja hadi Ziwa Victoria kwa Jaramogi. Mmetukaribisha, mumetukaribisha, na tuko hapa sababu hawa wazee waanzilishi wa taifa letu Walipigania uhuru wetu, ndio tukawa Kenya huru. Hivi sasa 62% ya Wakenya, juzi wamefanya utafiti, Wakenya 62% wanasema nchi yetu imepoteza mwelekeo. Watu wa Siaya, mnakubaliana na haya matokeo? Because we are saying if 62% of Kenyans are saying our country is going in the wrong direction, then there's something wrong in the Republic of Kenya. Kweli si kweli? Na hapa Siaya, ninyi mumechangia pakubwa ajenda ya mageuzi ya taifa letu. Na leo nataka mjue, in the history of the Republic of Kenya, Siaya has a very special place. Ninyi ndio mlitupa makamu wa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya, Jaramogi Oginga. Ninyi ndio mmetupa the second Prime Minister of the Republic of Kenya, Raila Amolo. Ninyi pia mmetoa kule Amerika jamaa anaitwa Barack Obama, si anatoka tu hapa Kogelo. Mumepeana kule Amerika rais wa kwanza mweusi kutoka hapa Siaya. Nyinyi si wachache. Na sisi tulio hapa siku ya leo kama wanaazimio tunaamini ninyi pia mulitupa the fifth president of the Republic of Kenya. Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2022 Raila alishinda out of the 8 regions, mikoa ya zamani. Nyanza yote baba alishinda, hakushinda. Western kwetu akashinda. Pwani tumetoka yote amesweep kutoka Vanga hadi Kiunga, baba alishinda. Ukienda Ukambani kwa Kalonzo, baba alishinda. Ukienda kule Northeastern Nairobi kote alishinda. Kwa kaunti 47, na mimi nimekuwa waziri wa ugatuzi, tulikuwa na kaunti 27, baba alishinda. Ruto alishinda kaunti 20 peke yake. Sasa hiyo hesabu, hata commissioner 7, wanne wako na baba, watatu ndio wako na Ruto. Watu wa Siaya anawauliza, ni nani ameshinda hiyo kura? Nani alishinda hiyo kura? Hebu mikono nione wale mnaamini baba alishinda hiyo kura. Sisi tulio hapa tunaamini baba alishinda hiyo kura, na ndio sababu tumeambia Mheshimiwa Ruto ya kwamba afungue hiyo server, Wakenya wajue ukweli, for the truth shall set us free. Mko tayari? Nimemsikia yeye anasema ati katiba ya Kenya haimpi jukumu la kufungua server. Amekataa ati hiyo sio jukumu lake, lakini pia nataka nimkumbushe mambo ya ushuru. Mambo ya ushuru, ile article 131 inapeana majukumu ya rais. Jukumu la kutoza ushuru sio la rais, ni la KRA. Hiyo ni kweli, lakini huyu jamaa amejifanya ndio Zakayo mtoza nini ushuru, na sisi tuko tunamwambia Zakayo ashukishe bei ya chakula ama tarehe 20 afanye nini? Ashukishe, si ndio? Ashukishe bei ya unga ama mtafanya nini? Ashukishe bei ya mafuta ama afanye nini? Ashukishe bei ya stima ama afanye nini? Sisi tumesema tarehe 20 tunaenda Nairobi kuonana na huyo Ruto mundu humundu. Mko tayari watu wa Siaya? Mko tayari tutembee pamoja? Na sisi twasema hivi ya kwamba kando na yale ambayo amekataa mambo ya servers, mambo ya IEBC, sisi twajua yeye alijitangaza kupitia mtu anaitwa Chebukati. Sisi tunajua hakushinda kura, he's in State House sababu ya IEBC, na yeye ameanza kubadilisha IEBC peke yake. Sisi tumemwambia Bwana Ruto asitishe mambo ya unilateral ile anafanya sasa kuteua mambo ya IEBC, sababu IEBC ikipoteza imani ya Wakenya, si 2027 tutakuwa na shida? Hakutakuwa haja tena tupige kura with a compromised IEBC. Hiyo ndio tumesema we want an open consultative process. It's not too late yeye kusitisha mambo haya. Tuko pamoja? Sisi pia tumesema there is something wrong with our politics in Kenya. Yule Barack Obama ambaye alitoka hapa Rais wa Amerika alisema, the problem with America is not the magnitude of our problems, it is the smallness of our politics. Na ile shida, oh, jamaa amesema hapa nimeongea kizungu maduong. Hii kizungu si ni kama ya Orengo. Ujue si leo tuko USA. Yaani Ugenya, Siaya, Alego, si ndio? Hii kizungu yangu by the way, hii sitoi USA ile Amerika. Mimi nimetoa tu ya hapa. Mimi nimesomea hapa Homa Bay. Mnajua Gendia? Mnajua Karachuonyo? Mimi nimesomea hapa. Na hii kizungu nikichapa sawa sawa mjue inatoka hapa Nyanza. Sawa sawa? Sasa nataka nirudie kidogo sababu nataka Ruto anisikie siku ya leo. The problem with Kenya is not the magnitude of our problems. It is the smallness of our politics. Ruto badala ashukishe bei ya vyakula, amesema subsidy ambazo Uhuru aliweka yeye hataki. Yeye nami tulikuwa kwa cabinet na Uhuru Kenyatta. Hakuna kikao hata kimoja Ruto alikosa cha baraza la mawaziri. Alikuwa huko hadi siku ya mwisho tukipitisha mambo ya subsidy. 18 billion iende kwa mafuta, 2 billion kila mwezi iende kwa vijana wetu wapate kazi mitaani. Tukatoa mabilioni kwa chakula, bei ishuke. Yeye sasa anasema hataki subsidy eti sababu Uhuru hakutumia vizuri. Kama Uhuru hakutumia vizuri, hizi mabilioni ambazo sasa badala ya kuleta chakula Kenya, yeye anaenda kununua matrakta bwana. Trakta itawapa chakula hapa mkule saizi. Sisi tumesema tunataka badala ya yeye kuchukua zile mabilioni 2 bilioni ya vijana kazi mitaani, kununua wabunge wenu. Na mimi najua ametarget Nyanza, jana amenunua viongozi kutoka hapa Nyanza. Muliona au mkuona? Kesho ameita wenzangu kutoka kule Western. Anataka kununua viongozi wa kule Western. Anunue wabunge, anunue magavana. Badala ya kushukisha stima, pesa zenu ndio ananunua viongozi wenu. Hii ni ungwana kweli? Pesa zenu badala ashukishe maisha, yeye anatumia hizi pesa kuweka maofisi. Tunasikia iko ofisi ya yule spouse wa prime cabinet secretary, sijui iko ofisi gani anaongeza. Ninyi mnaweza kula maofisi kweli? Mna njaa au mna njaa? So haya ndio mambo tunamwambia asitishe yale, let him deal with the problem that is facing Kenyans. Number one ni chakula, gharama ya maisha. Number two, tunataka hiyo server ifunguliwe, na katiba inampa uwezo. Yeye anasema ati hawezi guza sababu sheria haiwezi. You can have a law that might be legal but is not legitimate. Tuko pamoja? Hiyo ndio nataka tutembee pamoja. Tunawashukuru kutupa nafasi tuje nyumbani. Tunashukuru baba alisema tukiwa pwani, Orengo amempigia simu akasema watu wa Siaya mmesema baba arudi Siaya Dala. Mmemkaribisha, mmembariki atoke na baraka zenu. Tarehe 20 twende Nairobi. Hiyo ndio nataka tuseme asante, erokamano ahinya kutukaribisha hapa, na tukitoka hapa tuko tunaelekea Kiambu. Ijumaa tutakuwa tunaelekea upande wa Kiambu County, na kutoka huko tuko na kiongozi shupavu wa Jubilee ametumwa hapa na rafiki wa baba Uhuru Muigai Kenyatta, anaitwa Jeremiah Kioni, na mkaribisha aje aweze kusema nanyi. Mko pamoja?
Ũmũthĩ ndoiga reke kumanwo, akorwo wĩ witũ reke kumanwo. Ũrĩa tũirio nĩ ũngĩ rĩu nĩeteithie, ihinda rĩa mũrĩano rĩu nĩ ithiru.
Mumemkaribisha. Ujue Kioni alikuwa anasikia baba akiimba hapa, alikuwa ananiuliza baba anaimba nini? Mimi nilisoma hapa, kuna wimbo tulikuwa tunaimba nikiwa kijana mdogo, nikiwa mwanafunzi wa sheria wa James Orengo, tukileta Jaramogi hapa nyumbani. Tulikuwa tunaimba Mayenga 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 yenga mayenga fodi yengo piny. Hebu turudie tena. Hebu mikono juu. Mayenga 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 yenga mayenga fodi yengo piny. Karibu Bwana Kioni.
Haya, watu wa Siaya oye! Oye! Wacha nione salamu ya baba. Salamu ya baba, salamu ya baba. Asante sana. Nimekuja pia na salamu ya rafiki wa karibu sana wa Mheshimiwa Prime Minister ambaye wamekuwa pamoja, wamefanya kazi pamoja, ni marafiki wa pamoja, ni kama mapacha. Salamu zake za Uhuru Muigai Kenyatta, wangapi wamezipokea? Na kwa sababu nimemtaja, wacha niseme mawili matatu kuwahusu. Wakati Uhuru walifanya kazi na baba, walihakikisha kwamba na wakapitisha ya kwamba Siaya ilikuwa iongezwe constituencies hapa. Halo, ilikuwa iongezwe nini? Constituency. Lakini huyu amekuja, hakuna constituency tutaona. Ilikuwa Siaya pia iongezewe pesa ambazo zinakuja kupitia county government. Kwa hivyo kufikia hapa kuna zaidi ya milioni 300 ambayo haifiki hapa Siaya kwa sababu ya hii kampuni ya hii mtu anaitwa Zakayo na Gachiedhera. Hello? Hello? Na ninasikia watu wakiongea kama kuna nafasi ingine imebaki. Kwangu mimi hakuna nafasi imebaki kwa huyo nimetaja na huyo mwingine. Hiyo kampuni yao ya Zakayo na Gachiedhera hakuna. Siku nzuri, sikizeni. Siku ambayo ina manufaa hujulikana mchana, asubuhi mapema. Kweli si kweli? Siku njema hujulikana asubuhi. Hawa jamaa wamekuwa kule ambao waliingilia kupitia dirisha sasa miezi 7. Ni nini ingine mnagojea kuona kutoka kwao? Lile litakuja ni janga lingine la njaa. Leo nimeona kwamba ameregesha ile contract ya ile damu ilikuwa inaitwa Kimwarer. Ameiregesha leo. Lakini bilioni 7 zetu hazikuregeshwa. Hizo amepiga mfuko ya nyumba. Nataka kuambia kama tunataka kwenda mbele na tuiokoe Kenya, Zakayo must go. Hello? Zakayo must go. Kama mnataka, wacha niwaambie. Mimi nimepelekwa kotini Supreme Court. Na nimepelekwa kwa sababu gani? Kwa sababu nilisema ya kwamba Baba Raila Amolo Odinga alipata kura milioni 8.1. Na hawa Gachiedhera Group wakapata kura milioni 5.900. Kati ya hao wawili nani alishinda? Nani alishinda? Si ni baba? Kwa hivyo hiyo koti wanataka twende, tutaenda. Hata nyinyi mtakuja. Nyinyi pia mnajua ya kwamba baba ndio alifanya nini? Alishinda. Huyu Zakayo akitembelea Gachiedhera pande ile ingine Mount Kenya. Sikiza. Ile kazi anafanya ni kuhakikisha kwamba ameendelea kupanda chuki hasa kati ya Wajaluo na Wakikuyu kila Sunday. Na hii chuki ndio Uhuru na Raila walikuwa wamefanya nini? Wamemaliza. Kwa hivyo kama tunataka chuki kati ya makabila iishe Kenya hii, Zakayo must go. Hello? Ruto must go. Tunaelewana? Kule Mount Kenya, kati ya hizo kula ambazo tunasema zilipigiwa baba, Mount Kenya tulipiga kula milioni 2.600, 2.6 million votes ndio tulipigia baba kule kwetu. Lakini huyo jamaa huyu hata kumtaja ni gumu, kwa sababu mimi sina shughuli na yeye, yangu ilikwisha mapema. Waliiba kula za Mount Kenya kula milioni 1.800,000 walitoa kwa baba, ili ile chuki ambayo anaendelea kupata kati ya Wajaluo na Wakikuyu iweze kupata nafasi. Na mimi nataka kuwaomba Wakenya hapa na kwingineko, wakati wa kufikiria kwamba hii kampuni imekuja Gachiedhera na mwenzake, Ya kwamba inaweza endelea Kenya hii imekwisha. Na ndio tumeambatana na baba leo, kwa sababu wale waliwapigia kura na wale ambao ni wengi waliwapigia Azimio kura, wote wako na shida. Kweli si kweli? Sisi wote tuko na shida, na mwenye anaweza okoa sisi wa Kenya ni Raila Amolo Odinga. Na wewe kama haumjui, hao wanaitwa kina Kindiki na wenza, kama hawamjui wasome historia. Huyu si mtu ya kucheza naye, ati unaamuka unacheza naye kama ni ugali sosa. Hakuna. Anaelewa, amekuwako, ameitenda hapo mbeleni, na hatuna shaka, hatuna tashwishi yoyote ya kwamba tarehe 20 tuko kule Ikulu ya Nairobi. Na wewe unaona hii sufuria hii Zakayo na Gachiathera, hii itapeleka wewe Hague ukicheza naye. Hii inapeleka wewe Hague. Kenya kuna njaa. Semeni njaa. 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 Na hauwezi simamisha njaa na risasi. Ukuja na risasi uendelee Hague. Ukiona tunakuja nenda kule Suguroi na kwa wewe wengine. Na tumechoka na mambo ambayo na wewe siku tarehe 20 kaa kwa barabara, keti kwa barabara, enda kule kwingineko, beba sufuria na mwiko, goga goga Kenya mzima, Kenya mzima mpaka watu waondoke. Kwa sababu bila sisi kuchukua hiyo hatua, sasa sisi tutakuwa na shida. Wewe unaweza fikiria kwa kichwa yako miaka 4 na hii kampuni inawezekana? Inawezekana. Kwa hivyo tunaomba na tunashukuru. Tumetembea Kenya hii, tunawashukuru askari polisi. Hakuna pahali tumeona wakisukuma wa Kenya. Hizi mikutano raia ndio wanaweka security, kuingia unaingizwa na raia, kutolewa unatolewa na raia. Wewe askari kaa station. Kaa station vile umezoea. Wacha wa Kenya wafanye mambo yao. Ya mwisho. Ya mwisho. Watu kama mtu amezoea tabia baya, anaendelea na tabia mbaya. Watu wengine walizoea kuiba mashamba ya wenyewe. Kweli si kweli? Sasa nimeona asubuhi wameamuka kutengeneza ukuta kwa maboma yenyewe. Hata uweke ukuta, hata uweke nini, boma ya yenyewe lazima utoke. Na tarehe si yetu na wewe ni tarehe 20. Jana hata kule Nyandarua kulikuwa maandamano ya watu wenyewe wa Kenya kusema wamechoka. Kule Kiharu watu walisema pia wamefanya nini? Wamechoka. Kenya yote imechoka na inasema Ruto must go. Ruto must go. God bless you. Na this is hii kazi ni ya Mwenyezi Mungu na tutashinda.
Mumefurahia Bwana Kioni? Tuendelee tusiendelee? Sasa nataka niwaletee jamaa, yeye ni mwanasheria tena mwanasayansi, anajua science ile ya cannabis sativa. Bwana Wajackoyah.
Haya, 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 haya. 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 Mimi niko na mambo karibu 5 na nitakuwa na haraka, manake nikimwona baba akiwa hapa, namuona mama Martha Karua akiwa hapa, naona Eugene Wamalwa Shupavu akiwa hapa, naona Johnny, inge ne John ena puoya. Inge apuoyo. Inge Orengo. Inge Jimmy. Hey! Chon wagonga sigana. Tunowenga kama. Chon wagoyo gita ogila nyarondo. Nuwinjo mano. Wanyalo wer matin.
Chonu agoyo gita, Okila Nyarondo. Chonu agoyo gita, Okila Nyarondo. Hey! Jambo la kwanza ambalo nitasema leo, tumesikia kwamba watu wameuawa kule wapi? Marakwet, watu wameuawa Turkana, watu wameuawa Baringo, watu wanaoa Garissa. Nataka Ruto, bibi yake, Gachagua, bibi yao, watoke waende huko kesha, wapeleke kesha huko, si ndio? Si waende waombe huko, badala ya wanajeshi kupelekwa huko, badala ya polisi kupelekwa huko, ati wanaenda kuua bandits. Kwani hao sio binadamu? Bandits wako na njaa, wapelekee chakula, si ndio? Na yale mashamba ambayo ilichukuliwa kwa hao watu na wale wazungu ambao wanakaa nayo Laikipia, irudishiwe Waturkana, irudishiwe wenyewe, ili watu wakae vizuri bila kupewa historia ya kusema ati bandits. Mmesikia mjasikia? Askari, I want to address members of the armed forces on the face. And if you don't have a television or you have one na hujaweka, weka saizi nikuambie. This message goes to the armed defense officers as well as the police officers. Look into my eyes. From today, listen to me. I know there is a lot that goes on in the world. You are Kenyans and you have a responsibility. You are of your family. Look into yourself and look at the orders that you are given. Are they legitimate orders? Are they legitimate commands for you to be told to go and kill a fellow Kenyan? Why do you want to shed blood in this country? Why can't you do the proper thing and keep quiet, put the arms down, and let Kenyans do what they can do, right or wrong? Sijui niendelee, nisiendelee. This man you want to kill, this man you want to kill, including myself and the rest of us here. Raila has been beaten. He has been eaten by bugs in cells. He has been tossed in cold floors. He has refused to the whims of you, but Raila Odinga's spirit has not died. It is the spirit. Ginjuoge, that's why we are here. Majuoge, Majuok, Majuok, Majowi, Majowi. Ukinyal tuo ko Amolo oda, unyalo tuo kose. Wakifanya namna hii wanajipata chini. Wanapima namna hii wanajipata pi. Na mimi naye ndio niko na ile juoge ile mbaya kabisa. Juoga to rach nga. Ko an kod spirit mathuol. Kathuol kae tango makai duto. Ndio kwa maana naanza kuambia watu ya Alego. Nataka kuambia watu ya Siaya. Adwa wacho ni Nyanza mzima kuanzia leo. Kama unajua kuna mtu hapa ambaye ni mbunge, kama unajua kuna mtu hapa ambaye ni senator, kama unajua kuna mtu hapa ambaye ni governor ama deputy governor, kama umeongea na Sugoi, kama umeongea na Sugoi, wale ambao wako kwa chama cha Orange Democratic Party ama Narc Kenya ama ile ya DAP, fukuza hii watu yote. Wafukuzwe wasifukuzwe, waende wasiende. MCA mko hapa, msimame wote. Kama kuna traitor among yourselves, why can't you pass legislation? Kwendeni mkae chini, leta mkataba, fukuza maumbwa nje. Mtafukuza, mtafukuza. Ubiro riembo giko to ubiro riembo. Mtafukuza. Bwana Tandi. Inge mbunge ni huyu peke yake kwa wale ambao tunajua maing'ani ohero baba. Ohero baba. En kod juok baba. Asante. Niendelee kidogo nisiendelee? Mnaona mtu anaitwa James Orengo. Mnajua hii mtu is made out of what? This man has fought for this country. This man has been put in prison many times. This man has stuck with father Baba day and night. Alafu mnataka kuchezea Orengo hapa? Mand mingi.
Na kama unajua, I want you to be brave enough. Kama umejua umebetray baba na uko hapa, kama umejua umebetray baba na uko hapa, simama saizi uombe msamaha. Na kama hutaomba msamaha, MCAs, you have a duty. MCAs, you have a responsibility. MCAs, you have powers. MCAs, riemb ng'ano. Winjo koso kuwinjo? Ya mwisho sasa ndio hii. Mani hii ndio ya mwisho. Mumesikia kwamba State House ati ni mambo ya maombi. Mkiingia State House, ile kitu mtafute ya kwanza ni ile altar. Kuna mapasta wengine hapa pumbafu wanatema mate kwa kichwa ya watu, wanaambia watu wengine ati watu watakuwa wanafanya kesha State House every Wednesday. Na wapi Waislamu? Enda mdestroy hiyo kitu kwanza mkiingia huko. Mungu hataki upumbavu huko. Kama unataka kuomba Mungu, hapana kuja kuchezea Wakenya hapa. Na Venezuela, Raila will put you on notice. You'll be the first embassy to be expelled from this country. Thank you very much.
Asante, asante, asante. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Sasa nataka nimlete naibu wa baba, Deputy Party Leader wa ODM, Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Siaya oye! Ano mkadu minikalenda Pius Wafula Webuye International. Kulapa.
Naona mna furaha sana. Vijana wa Siaya wana furaha sana. Haya, muendelee kuwa na furaha mpaka tarehe 20, si ndio? Sawa sawa. Siaya oye! Vijana oye! Si mnajua mimi ni jirani hapa? Si mnajua Oparanya ni jirani hapa? Hapa hapa Sidindi. Mimi natoka hapa Butere. Si mnajua Butere? Tuna wasichana hapa kutoka Butere. Wale mniletee ng'ombe ndio hao. Mlembe handi, mlembe handi. Unaona watu wa Ingo. Bas, baba ameongea, baba amepeana direction, na hapa mmejua yale mambo ambayo imeleta hao viongozi hapa wakiongozwa na Raila Amolo Odinga. So mnajua ile imetuleta hapa. Kwanza tunataka tutetee nyinyi, na baba anaendelea kutetea nyinyi, bei ya maisha iende chini. Nasikia? Na pia tunataka demokrasia katika nchi hii. Wewe kama mwananchi ukipiga kura yako, kura yako ihesabiwe, ikishahesabiwa itangazwe, na itangazwe kikamili. Hatutaki ile tabia wengine wanatafuta kura wanakimbia kila mahali, na wengine wanakaa mahali kupanga tu vile utaiba kura. Na wengi wanatafuta kura wanakimbia kule kila kona Kenya hii. Ukiwa presidential candidate unatafuta kura, na mwingine amekaa mahali fulani na kipunda ya pesa kwenda kuhonga commissioners ili commissioners wamtangaze. Hiyo ndio mambo tunataka ikome katika nchi hii, that stealing of votes, stealing of election. This year will be the last year that we have had election being stolen. Na mnajua kura ya Raila Amolo Odinga iliibiwa. Hao hii kuibiwa. Si iliibiwa? Na mjue huyu Raila, sisi kama Waluhya, mimi ni Mluhya asili. Mimi ni Mluhya asili. Tumesimama na yeye hii miaka yote, yeye amekuwa president, akitafuta upresident.
Hii miaka yote 1997 peke yake ndio Moi, the late Moi, Daniel Moi alimshinda kura kule Western. Hii miaka yote amesimama katika kiti ya president, ameshinda.